Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari unakuwa umebonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga bado kwenye safari ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara wanahitaji alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pia Yanga wanafahamu kwamba wanashiriki kwenye kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la FA, na unafahamu kwamba Yanga wapo katika hatua ya nusu fainali wakiweza kujiandaa na mchezo mgumu ambao watakwenda kukutana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club pale kwenye jiji la Miamba. Hapa nazungumzia Mwanza, kuna uwanja wa CCM Kirumba pale siku ya tarehe 28 Jumamosi ya wiki hii. Sasa unafahamu kwamba Yanga wapo pale Shinyanga mkoani wakiweza kutafuta nafasi ya kwenda kuwaangamiza wekundu wa Msimbazi wakiweka kambi yao kule, huku Simba wao wakiweka kambi yao huko huko Mwanza kuna uwanja wa Gwambina. Sasa unaambiwa taarifa ambazo zinaenea safari hii ni kuhusiana na wachezaji wawili wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Dickson Ambundo pamoja na SAIDO Ntibazonkiza ambao wameweza kuondolewa kwenye kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria, huku sababu kubwa ikiweza kugubikwa ni utovu wa nidhamu, ikidaiwa kwamba Dickson Ambundo pamoja na unazungumzia SAIDO Ntibazonkiza waliweza kutoroka kwenye kambi ya Yanga na kuelekea mtaani, ambapo unaambiwa kwamba viongozi wa Yanga waliwakataza wachezaji kwamba hairuhusiwi kuweza mtu yoyote kuweza kuondoka ndani ya kambi ya klabu ya Young African, lakini wao wakaweza kugomea na kuweza kuondoka. Hivyo basi unaambiwa Nabi akaweza kuwafurumisha kwenye kambi hiyo. Sasa unaambiwa kumbe haikuwa tu kwamba ni SAIDO Ntibazonkiza, bali unaambiwa kwamba kulikuwepo na Fiston Kalala Mayele pamoja na Yannick Bangala. Watu wengi wamekuwa wakiweza kuizungumzia hiyo. Sasa hatimaye SAIDO Ntibazonkiza amekuja na ametoka hadharani na ameweza kuzungumzia issue hiyo, nini ambacho kinachoendelea safari hii ndani ya kambi yao. Kumbuka wana mchezo mgumu na kwa nini anatokea yote haya. Sasa SAIDO Ntibazonkiza ananukuu kile ambacho alichoweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande unazungumzia hii ni Insta story, anasema kwamba ananukuu, kamwe sitoruhusu mtu yoyote kulichafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea inshallah. Mimi najua sana umuhimu wa mechi ya Jumamosi kwangu, nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga. Unaona bana. Kwa hiyo SAIDO Ntibazonkiza huenda naye akaandaa press yake kuweza kujibu kile ambacho kinadaiwa kwamba ni kutoroka kwenye kambi ya Yanga. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna mkanganyiko kama SAIDO Ntibazonkiza anapingana na yale ambayo yanasemekana kwamba ameweza kutoroka na ni kwamba jina lake linachafuliwa. Kwa hiyo kwamba hakukuwa labda na kile ambacho kinachosemekana kwamba SAIDO Ntibazonkiza na Dickson Ambundo ameweza kutoroka na kwenye kambi hiyo. Kwa hiyo tusubiri SAIDO Ntibazonkiza baada ya mchezo Jumamosi, endapo wakiweza kushinda ama wakiweza kupata matokeo yoyote, basi ataweza kujitokeza hadharani kuweza kufunguka kile ambacho kilichoweza kutokea siku hiyo ya mchezo kuelekea mchezo huo wa Jumamosi baada ya kuweza kuondolewa kwenye kambi hiyo ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.